Kuna tabia zinazofanya watu wakudharau, na watu wengi pasipo kujua wanajikuta wakiiga tabia zinazowashushia heshima yao kwa wengine. Wakati mwingine tabia hizi inawezekana unazifanya kwa nia njema, ila kiuhalisia zinawakilisha kutojiamini, kutokuwa na msimamo na kutojiheshimu wewe binafsi. Tatizo ni kwamba kuna tabia ukizirudia mara kwa mara, unaanza kuonekana huna maana, hata kama hujui ni kwa nini. Usiogope. Katika video hii utagundua ni tabia zipi zinazokushushia heshima yako kwa watu na jinsi ya kujirekebisha kabla hujapata madhara makubwa zaidi. Namba 1. Kuepuka ugomvi kwa gharama yoyote. Unaweza ukadhani kuepuka ugomvi au mabishano ni jambo la busara kulifanya, lakini kama mara zote unasema ndio na unaepuka kusimamia msimamo wako binafsi, unaonyesha udhaifu. Watu ambao hawawezi kuweka mipaka yao binafsi mara nyingi wanaonekana ni wepesi kushawishika au kuyumbishwa. Heshima ni pamoja na kuwa na uwezo wa kusimamia mitazamo yako, hata kama ni kwa njia ya upole. Huhitaji kuwa mkorofi, unahitaji kuwa muwazi kwako wewe binafsi. Namba 2. Kujidunisha kwa njia ya utani. Kwa kawaida utani unaimarisha mahusiano kati ya mtu na mtu, ila unapofanya utani wa kujidunisha wewe binafsi, unajishushia heshima yako. Kujishusha chini, hata kama ni kwa njia ya utani, kunaharibu sifa yako, na watu ni wepesi kutambua unapotumia utani ili kuficha madhaifu yako, na hii inawafanya wakudharau. Ujasiri binafsi ni wa muhimu zaidi kuliko kujaribu kuwafanya watu wakupende kwa njia ya utani. Namba 3. Kuongea sana kuliko kusikiliza. Kuwa na mawazo imara ni afya, ila kulazimisha mtazamo wako pekee ndio sahihi na hutaki kuwapa wengine nafasi ya kuzungumza ni upumbavu na unajenga utengano. Heshima inajengwa, na njia mojawapo ya kujenga heshima ni kwa kusikilizana. Unaporuhusu maoni ya wengine, hata kama utakubaliana na vyote, unaonyesha hekima na usawa. Heshima ya kweli haitokani na kutaka kutawala kila mazungumzo, bali inatokana na kutambua umuhimu wa kila mtu kuzungumza kwa uwazi. Namba 4. Kutokuwa na uwezo wa kusema hapana. Watu wengi wanashindwa kusema hapana kwa sababu ya hofu ya kuwakwaza wengine. Lakini kusema ndio kwa kila kitu pasipo kufikiri, mbali na kuchosha, inatuma ujumbe kwamba hujithamini wewe binafsi. Kuweka mipaka ni njia ya kujiheshimu wewe binafsi, na watu wanaojiheshimu binafsi hupata heshima kutoka kwa wengine. Kuwa na uwezo wa kusema hapana kutakuokolea muda wako, nguvu yako, na inaonyesha unafahamu ni nini unakisimamia. Namba 5. Kujifanya unafahamu kila kitu. Ujuaji hauleti heshima, inatengeneza utengano. Kujifanya wewe ni mwenye nguvu au kupuuzia maoni ya wengine inatuma ujumbe kwamba wewe hubadiliki na hujastaarabika. Kwa upande mwingine, watu ambao wapo wazi kujifunza kutoka kwa wengine ndio wanaoheshimika. Kukubali kuwa haufahamu kila kitu hakukufanyi kuwa wa chini, bali kuna kufanya kuwa mwenye hekima na mwenye kuheshimika zaidi. Namba 6. Kutokuwa na uwezo wa kutawala hisia zako. Kukasirika mapema, kufoka, kujibu majibu yatokanayo na hasira kunawafanya watu wapuuze unachokisema na watakuona kama ni mtu asiyeweza kujitawala. Watu wanaotulia, hasa nyakati ngumu, ndio wanaoheshimika zaidi. Kujibu kwa utulivu ni dalili ya uwezo wa utulivu wa kihisia, na hilo ndilo lenye nguvu kuliko hasira. Namba 7. Kushindwa kutimiza ahadi mara kwa mara. Kuweka ahadi na kutotimiza, hata kama ni kwa kutokukusudia, taratibu inakupunguzia heshima yako. Unapoahidi kufanya jambo na ukashindwa kutekeleza, watu wanaacha kuamini maneno yako. Kutimiza yale uliyoyaahidi ni moja ya misingi ya kuheshimika, hata kama ni ahadi ndogo ndogo zina umuhimu.
Kuziheshimu na kuzitekeleza kunaonyesha uaminifu na nidhamu binafsi. Namba 8. Kuruhusu kukatishwa mazungumzo bila kuchukua hatua. Unaporuhusu wengine kukatisha kwenye mazungumzo mara kwa mara, tena bila kuchukua hatua yoyote, unatuma ujumbe kwamba mawazo yako hayana thamani. Kukatishwa kwenye mazungumzo ni jambo la kawaida na hutokea mara kwa mara, ila tatizo linaanzia pale ambapo huchukui hatua zozote. Kuonyesha kuwa sauti yako inahitaji nafasi ni nyenzo muhimu ya kuheshimika kwenye mahusiano yoyote yale. Namba 9. Kushindwa kuweka mipaka. Watu wengi hudhani heshima inapotezwa kwenye mambo muhimu pekee, ila pia unaweza kuipoteza kwenye mambo madogo madogo ya kila siku. Kuruhusu marafiki zako, wafanyakazi wenzako au washirika wenzako kuvuka mipaka yako kwa kigezo cha utani inaweza kuonekana ni kawaida, ila inakushushia heshima yako. Kuwa na uwezo wa kusema sipendi hili au sijisikii vizuri kwa hili ni dalili nzuri ya nguvu ya ndani. Namba 10. Kuyaona mafanikio yako kuwa si kitu. Kujifanya mafanikio yako hayana umuhimu au kufanya juhudi zako zionekane ndogo ili uonekane wa kawaida ni kosa kubwa sana unaloweza kulifanya. Watu wanaopuuzia mafanikio yao binafsi wanashindwa kuwa na ushawishi kwa wengine, na hii inawafanya wasichukuliwe kwa uzito. Kuthamini juhudi zako si ukorofi, ni afya. Kujivunia jinsi ulivyo na yale uliyoyakamilisha kunaupa uzito uwepo wako na inakuongezea heshima kwa wengine. Namba 11. Kupuuzia mkao wako wa mwili. Jinsi unavyojiweka inazungumza mengi kuhusu ujasiri wako binafsi. Kukaa kwa kujikunja mabega, kuepuka kumtazama mtu machoni au kuzungumza kwa kutetemeka kunawakilisha ujiamini. Kwa upande mwingine, kusimama kwa kujiamini, kuwa na uwezo wa kumtazama mtu machoni na kukaa kwa kujiamini inawakilisha uwepo wako una nguvu. Watu hujikuta wakiwaheshimu wale wanaojiweka vizuri na kwa kujiamini. Kuweka umakini kwenye mkao wako wa mwili ni jambo la muhimu, kama vile kuchagua maneno sahihi ya kuzungumza. Heshima inaanza na wewe binafsi. Jinsi unavyojiweka na kujiona wewe binafsi ndivyo jinsi ulimwengu utakavyokuchukulia. Umepata kitu? Tuambie nini unafikiri kwenye maoni. Vilevile usiache kuonyesha upendo kwa kuLIKE na kuSUBSCRIBE. Hadi wakati mwingine.